Hujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, ikiwa leo ni Jumanne Juni 7 mwaka huu 2022, na kuita ufuatane nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima kukupa habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Wanajeshi wa Russia na Ukraine wamekuwa katika mapigano makali mitaani katika mji wa mashariki wa Severodonetsk. Wakuu wa majeshi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Africa Mashariki wamekutana Goma nchini DRC kujadiliana masuala ya usalama miongoni mwa ajenda nyingine. Naam, tunaanza taarifa zetu na habari kwamba wakuu wa majeshi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Africa Mashariki wamekutana Goma nchini DRC kujadiliana kuhusu katiba ya nguvu ya pamoja kupambana na makundi ya ndani ya kigeni yenye silaha mashariki mwa DRC. Mkutano huo umeweka pamoja wakuu wa jeshi kutoka nchi za East African Community za Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda, Tanzania na Sudan Kusini. Jenerali Celestin Mbala, mkuu wa jeshi la DRC, alikuwa mwenyekiti wa mkutano huo. Mapema mwaka huu wakuu wa majeshi walikubaliana kuwepo na katiba kwa ajili ya kukabiliana na kupambana na vikosi vya upinzani katika eneo hilo. DRC itaongoza jeshi hilo la kieneo. Mjumbe maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Maziwa Makuu, Xia Huang, ameonya kuwa mvutano ulioendelea wa hivi karibuni kati ya kundi la M23 na DRC unaweza kupelekea mzozo mwingine utakaokuwa na athari za kibinadamu, kisiasa, usalama katika eneo hilo. Katika maelezo yake hivi karibuni mbele ya Baraza Kuu la Usalama, Xia alisema hali hivi leo inakumbusha operesheni za M23 karibu mwongo mmoja uliopita wakati kundi hilo lilipoteka mji wa Goma, akiwataka mabalozi kufanya kila linalowezekana ili kuepusha ongezeko la mgogoro mwingine. Naam, shambulizi la kushtua katika kanisa la Katoliki kaskazini magharibi mwa Nigeria siku ya Jumapili limeua watu 22 na kujeruhi wengine 50. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la taifa la udhibiti wa masuala ya dharura. Hii ni mara ya kwanza maafisa wanatoa idadi hiyo ya vifo tangu shambulizi kutokea siku mbili zilizopita, lakini bado hakuna maelezo yaliyotolewa na maafisa kuhusu washambuliaji na kwa nini walifanya hivyo. Mashahidi katika kanisa la Katoliki la St Francis huko Owo walisema idadi ya watu waliokufa ni 50 ikiwemo watoto 7. Katika mahojiano na Sauti ya Amerika idhaa ya Hausa, Al Hassan Bala Babir Adam, mdhibiti wa masuala ya hatari ya usalama na mtaalamu wa masuala ya kijasusi nchini Nigeria, lakini katika eneo la Sahel, amesema idadi yoyote ya kundi inaweza kuhusika. Amegusia kwamba vikosi vya usalama havijatoa taarifa zozote katika saa 24 za mwanzo baada ya shambulizi kutokea.
Fact that the perpetrators carried out the attack.
Ukweli kwamba wahalifu walifanya mashambulizi, ukweli kwamba walipata mafanikio katika shambulizi lao, ukweli kwamba karibu masaa 24 baada ya shambulio hilo vyombo vya usalama havijajitokeza kusema kwa uwazi ni nani aliyehusika, inaonyesha kuwa ni tukio lingine kati ya matukio kadhaa ambayo tumefuatilia hapa nchini.
Government, like I said, improve on law enforcement so that offenders are arrested and punished for the people.
Kwa serikali, kama nilivyosema, inahitaji kuboresha utekelezaji wa sheria ili wahalifu wakamatwe na kuadhibiwa kwa ajili ya watu.
We call for more effort by the Nigerian government, luckily in an election year.
Tunaomba juhudi zaidi kutoka kwa serikali ya Nigeria.
This is the time for us to ask from our politicians what they intend to address the security situation.
Ndani ya nchi tuko katika mwaka wa uchaguzi. Huu ndio wakati wa sisi kuwauliza wanasiasa wetu wanakusudia kufanya nini ili kukabiliana na hali ya usalama.
Anything short of that, unfortunately, we think this will continue.
Chama tawala cha Nigeria kimeanza utaratibu wa kuchagua mgombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais mwaka ujao. Chini ya katiba, Rais Muhammadu Buhari hawezi kugombea tena baada ya kuhudumu kwa mihula miwili. Na katika habari nyingine, vikosi vya Ukraine na Russia vilishiriki katika mapigano makali ya mitaani katika mji wa mashariki wa Severodonetsk siku ya Jumatatu, huku rais wa Ukraine akisema kuwa wanajeshi wa Russia pia wananuia kuteka mji muhimu wa kusini mashariki Zaporizhia. Rais Volodymyr Zelensky alisema vikosi vya Ukraine vilikuwa na kila nafasi ya kupata udhibiti katika mji huo.
Наші герої не здають позиції в Сєвєродонецьку.
Mashujaa wetu hawaachi nafasi zao huko Severodonetsk. Mapigano makali ya mitaani yanaendelea jijini Lysychansk, Sloviansk, Bakhmut, Svitoria, Avdiivka, Kurakhove na maeneo mengine ambayo Russia inalenga ndio sehemu moto zaidi za mapigano hii leo.
Російська армія намагається.
Zelensky aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu kwamba wanajeshi wa Russia pia walinuia kukamata Zaporizhia kusini mashariki ili kuwaruhusu kusonga mbele karibu na katikati mwa nchi.
Kiongozi huyo wa Ukraine alisema Jumatatu alipokea uthibitisho kutoka kwa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson wa msaada mpya wa ulinzi na kwamba wawili hao walijadili njia ya kufungua bandari za Ukraine na kuepusha shida ya chakula. Uingereza ilitangaza Jumatatu kuwa itatuma mifumo ya roketi ya M270 ambayo inaweza kulenga shabaha umbali wa kilomita 80. Putin ameonya kuwa Moscow italenga shabaha ambazo bado hatujafikia ikiwa nchi za magharibi zitaendelea na mipango ya kutumia mifumo ya roketi ya masafa marefu nchini Ukraine. Na Baraza la Wanahabari la Kenya kwa ushirikisho wa Taasisi ya Katiba wameandaa kongamano la kitaifa kujadili nafasi muhimu ya vyombo vya habari na wahusika wengine katika mchakato wa uchaguzi na kwa nini upatikanaji wa habari ni muhimu kwa wanahabari na wananchi kwa ujumla, hasa katika kipindi hiki cha maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2022. Mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi anaripoti zaidi.
Vyombo vya habari vya Kenya vimekabiliwa na mzigo wa kushutumiwa kuchochea ghasia za uchaguzi, hasa kushindwa kudhibiti jumbe za chuki na kupitisha jumbe zinazochochea ghasia kupitia kwenye majarida, redio na televisheni, taifa la Kenya linapokaribia uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Kutokana na matukio haya, vyombo vya habari kwa ushirikiano na mashirika kama vile Baraza la Wanahabari, Taasisi ya Katiba na makundi ya kijamii limeandaa kongamano lililowaleta pamoja wanahabari na washikadau wa masuala ya uchaguzi ili kusisitiza ujumbe wa usawa, uwajibikaji na kupeperusha habari zilizothibitishwa. Duncan Khaemba, mwenyekiti wa muungano wa wanahabari wa masuala ya bunge la Kenya, amesema changamoto kuu inayokabili sekta ya wanahabari ni ujio wa mtandao unaotumika kusambaza habari ambazo sio sahihi wakati kampeni zinashika chacha.
Kuna mitandao ya kijamii ambayo sasa inakimbizana ama inatoa ushindani mkubwa na mwanahabari. Wewe unatoka katika uwanja ama umepata taarifa, umetoka nyanjani, bado unatafuta habari zikuwe kamilifu. Wakati huo huo mitandao ya jamii tayari imeweza kupeperusha habari ambazo pengine si sahihi, pengine si za usawa. Kwa hivyo ni changamoto ambayo kidogo teknolojia sasa inatoa kwa wanahabari, manake haujui iwapo pia wewe ukimbizane na mitandao ya kijamii au uchukue muda wako, na wakati ambapo unatayarisha taarifa yako unakuja pengine unaonekana ni kama umechelewa sana. Kwa hivyo ni changamoto.
Ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu, wagombea wakuu katika uchaguzi huu wameonekana kufanya kampeni zaidi kujaribu kushawishi wapiga kura. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Katiba amesema wanahabari wanategemewa sana nchini hasa wakati huu wa uchaguzi, na hivyo kuvitaka vyombo vya habari kuhakikisha taarifa zinazopitishwa kwa wananchi ni za ukweli.
Part ambayo tunaweza play ni ku demand for information, na tupatiwe information ambayo iko accurate na iko credible, na ile information ambayo tutaweza kutumia kufanya kutuwezesha to choose the right person. So we need to demand for information kutoka IEBC, kutoka political parties, registrar and other government institutions ambazo zinaweza kufaa kupatia information ndio tuwezeshe to make the right decision.
Licha ya wanahabari kukabiliwa na changamoto za kuhakikisha usawa wakati wa kupeperusha taarifa, Baraza la Wanahabari nchini Kenya MCK tayari limeelezea wasiwasi wake kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya waandishi wa habari na vyombo vya habari kudhulumiwa wakati huu taifa linapoelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Afisa mkuu wa masuala ya uhuru wa wanahabari Dina Ondari amesema amepokea malalamishi zaidi ya 40 ya waandishi wa habari kudhulumiwa mwaka huu pekee, visa vingi vikihusishwa na masuala ya siasa.
Usalama wa mahabari umekuwa ni changamoto sana wakati huu wa campaigns kwa sababu suala kuu kabisa limekuwa ni profiling of journalists, yani wanahabari wanahusishwa na mirengo fulani ya kisiasa na mara mingi inakuwa sivyo. Mwanahabari ni messenger, ana jukumu la kupata habari na kuziripoti hata kama ni negative ama positive. Kwa hivyo wale wahusika iwe ni supporters, parties, Ama wananchi kwa jumla wasiwakasirikie wanahabari wakifanya kazi yao, kwa sababu ni jukumu ambalo wamepatiwa katika kipengee 33, 34 na 35 cha sheria ya Kenya, yani the Constitution 2010.
Huku macho yote yakielekezwa kwa miezi miwili ijayo jinsi Kenya itakavyojiendesha, matumaini ya wengi ni kuwa ukomavu wa demokrasia na uwajibikaji wa vyombo vya habari vitadhihirika katika siasa za Kenya.
Vyombo vya habari kwa hakika zina muhimu sana, manake watu wote lazima wajue ukweli wa wanaoania viti katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo vyombo vya habari visivyo, kama havitasema ukweli wa kila mwaniaji, itakuwa sasa ni shida, manake watu hawatakuwa na ile information ambayo inahitajika kufanya maamuzi ambayo iko na ukweli ndani yake.
Huu utakuwa uchaguzi wa tatu chini ya katiba ya mwaka 2010 na sasa ni rasmi kwamba wagombeaji wanne ndio watakaowania kiti cha urais. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, na kundi la kijeshi linalotawala nchini Mali limesema kwamba litachukua miaka miwili kabla ya taifa hilo kurejea kwenye utawala wa kiraia. Ripoti zinasema kuwa rais wa mpito Kanali Assimi Goita tayari ametia saini mkataba unaothibitisha kipindi hicho cha mpito. Jeshi hapo awali lilifanya mapinduzi mwaka 2022 na tangu wakati huo kumekuwa na shinikizo la kimataifa la kuitisha uchaguzi. Mali hivi sasa inakabiliwa na vikwazo vikali vilivyowekwa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa Magharibi mwa Africa ECOWAS baada ya kukiuka ahadi ya kuitisha uchaguzi mwezi Februari. Mwishoni mwa wiki ECOWAS imependekeza kuendelea kwa vikwazo vilivyowekewa Mali. ECOWAS imeomba utawala wa Mali kupunguza muda wa mpito uliochukua kati ya miezi 12 na 18. Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC, na hivi sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire kutuarifu yaliyojiri katika mengineyo duniani leo.
Karibu bunduki 200 na mamia ya risasi zimepatikana katika kaunti ya Marsabit kaskazini mwa Kenya katika operesheni inayoendelea kwa lengo la kudumisha amani. Waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i amesema kwamba kuna zaidi ya bunduki 5,000 zinazodhaniwa kumilikiwa na wakazi wa kaunti hiyo. Timu ya pamoja ya maafisa wa usalama inaendesha operesheni ya kukusanya silaha haramu kutoka kwa wakazi, na maafisa wanasema kuna baadhi ya watu waliosalimisha silaha zao kwa hiari. Serikali imeongeza pia muda wa kutotoka nje kuanzia magharibi hadi alfajiri katika kaunti hiyo kwa siku 30. Hatua hizo zote zinatokana na kuongezeka kwa mapigano ya kikabila na kuhakikisha uchaguzi mkuu wa Agosti unafanyika kwa amani. Korea Kusini na Marekani zimefanya zoezi la kijeshi kuonyesha nguvu zao za anga pale ndege 20 za kijeshi kushiriki hii leo, wakati kuna ishara kwamba Korea Kaskazini huenda hivi karibuni ikafanya jaribio la silaha za nyuklia. Kufuatana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi wa Taifa ya Korea Kaskazini, zoezi hilo lililofanyika kwenye ufukwe wa magharibi wa Korea Kusini lilikuwa kujibu ufyatuliaji ambao haukupata kushuhudiwa siku ya Jumapili na makombora 8 ya masafa marefu ya Korea Kaskazini. Kuna ishara pia Korea Kaskazini huenda ikafanya jaribio lake la 7 la silaha za nyuklia, jambo ambalo huenda likaongeza mivutano kwenye kanda hiyo. Kiongozi wa zamani wa kundi la Proud Boys hapa Marekani, Henry Enrique Tarrio, pamoja na wanachama wa kundi jingine la itikadi kali za kulia wamefunguliwa mashtaka kwa njama ya uchochezi, njama ambayo waendesha mashtaka wa serikali kuu wanasema ni kupanga shambulio dhidi ya bunge la Marekani ili kuwazuia wabunge kuidhinisha ushindi wa uchaguzi wa Rais Joe Biden mwaka 2020. Wote watano wamefunguliwa mashtaka yanayohusiana na njama mbalimbali. Zaidi ya watu 30 wamefunguliwa mashtaka kuhusiana na shambulizi hilo la Januari 6, na maafisa wa serikali kuu wanasema ni wanachama wa Proud Boys au makundi yenye uhusiano na kundi hilo. Na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekutana na baraza lake la mawaziri hii leo baada ya kunusurika kutokana na kura ya kutokuwa na imani naye, akiahidi kuendelea na kazi yake. Kura hiyo iliyowasilishwa na wabunge wa chama chake imesababisha mgawanyiko kwenye chama hicho, na Johnson ameahidi kwamba ataendelea kutekeleza ahadi alizotoa kwa wananchi wa Uingereza na watakamilisha kazi yao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hii leo kwamba amefurahi sana kwamba Johnson yungali waziri mkuu wa Uingereza, akiongezea kusema ameridhika kwamba hawajampoteza mshirika mkuu.
Tutarejea, usiondoke.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya afya. Usambazaji wa chakula kutokana na vita vya Russia na Ukraine umetatizwa kwa kiasi kikubwa. Afrika sasa inakabiliwa na uhaba wa angalau tani milioni 30 za chakula. Benki ya Maendeleo ya Afrika hivi karibuni imetangaza kutenga fedha kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa chakula. Mwanahabari wetu Idd UWESU anatuarifu zaidi.
Dola bilioni 1.5 zimetengwa ili kuongeza uzalishaji kupitia kituo cha uzalishaji wa dharura wa chakula Afrika chini ya benki hiyo kinataraji kuwapatia wakulima wadogo wadogo wa Afrika takriban milioni 20 mbegu zilizoidhinishwa. Pia itaongeza upatikanaji wa mbolea ya kilimo na kuwawezesha kuzalisha kwa haraka tani milioni 38 za chakula, na endapo mpango huo utafanikiwa, kutakuwa na ongezeko la dola bilioni 12 katika uzalishaji wa chakula kwa kipindi cha miaka miwili pekee. Ni lengo jema ambalo utekelezwaji wake hata hivyo bado unawatia mashaka baadhi ya wadau wa kilimo. Lucas Malembo ni mshauri wa masuala ya kilimo, anasema yanahitajika maamuzi ya dhati kwa mataifa ya Afrika ili kufanikisha mpango huo wa AFDB.
Tatizo ninaloliona mimi, matatizo mengi ya Afrika, ya nchi nyingi za Afrika, tunayatafutia majibu na sio majawabu. Majibu ni ya muda mfupi, majawabu ni ya muda mrefu. Viashiria vya mgogoro wa Ukraine ambao na Urusi ambao vinasemwa leo kama sababu ya kupanda kwa maisha kwa Afrika havikuanza ghafla.
Malembo anaamini wakati mikakati ya namna ya kufanikisha mpango huu ikiendelea, ni lazima kutumia nguvu kazi ya vijana kwa kuwashawishi kufanya kilimo cha kisasa. Tija watakayoipata itabadili mitazamo yao kwa sasa, ambapo kwa sehemu kubwa wanaamini kilimo ni shughuli baada ya kushindwa njia zingine za maisha.
Leo huwezi ukamwambia kijana aende akakae shambani miezi mitatu, pengine zao la muda mfupi, aje apate milioni 5 au milioni 10. Lakini wakati huo huo umemruhusu ama umeruhusu kuleta vitu ambavyo atakuja afanye ile michezo ya kubahatisha, akiaminishwa kwa shilingi 500 anaweza akapata milioni 20 siku moja. Kwa lazima tuangalie namna gani tutawashawishi vijana na tubadilishe mtazamo.
Jacqueline Machangu Mocho, afisa programu wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD hapa Tanzania, anasema taarifa sahihi kuhusu kilimo ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo wakulima hivi sasa wanahitaji kupata kwa urahisi. Hivyo wakati huu kukiwa na mkakati wa kukuza uzalishaji wa chakula, ni vyema hayo yakawekwa katika mipango.
Kwa sababu ukweli ni kwamba maafisa ugani sio wengi na hawatoshi sometimes. Kwa hiyo tunawafikia kwa njia zipi tuongeze ufanisi? Kwa hiyo tunarudi tena pale pale kwenye mambo ya kidijitali, kuweza kumsaidia mkulima zaidi aweze ku access his information na azitumie sasa kwa manufaa yake yeye mwenyewe.
Kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, bei ya ngano barani Afrika imeongezeka kwa asilimia 45, huku bei ya mbolea ikiongezeka kwa asilimia 300. Tangu vita hiyo ianze, Afrika ina uhaba wa mbolea takriban tani za ujazo milioni 2.
Endapo mpango huu wa AFDB utafanikiwa, inatarajiwa kuzalisha tani milioni 11 za ngano, tani milioni 18 za mahindi, tani milioni 6 za mchele na tani milioni 2.5 za soya. Idd UWESU, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Naam, taasisi ya Jane Goodall, mwanzilishi na mtafiti wa ulinzi wa sokwe, imechukua hatua mbalimbali kuokoa viumbe vilivyo hatarini kutoweka katika hifadhi ya taifa ya Gombe iliyoko kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Sokwe, jamaa wa karibu zaidi wa binadamu, wanakabiliwa na idadi yao kushuka barani Africa. Imeorodheshwa kuwa hatarini katika orodha nyekundu ya IUCN ya spishi zinazotishiwa ambazo ni 350,000 pekee zilizopo porini barani Africa. Takriban karne moja iliyopita kulikuwa na wastani wa milioni 1 hadi 2. Uharibifu wa makazi, ujangili na magonjwa yamebainika kuwa tishio kuu kwa sokwe. Mwanzilishi wa taasisi hiyo Dr. Jane Goodall alikanyaga kwa mara ya kwanza katika eneo ambalo hivi sasa linaitwa Hifadhi ya Kitaifa ya Gombe Stream Julai mwaka 1960 kujifunza kuhusu sokwe mwitu. Utafiti wake huko Gombe na utafiti mwingine ulifuata katika sehemu nyingine za Africa yalitubainishia kwamba sokwe sio tu wana haiba ya wazi kama binadamu, lakini pia wana miundo thabiti ya kijamii na vifungo sawa na binadamu. Kisha taasisi hiyo inaweka kazi yake katika nyanja mbili kuu za kuokoa wanyama wa porini ambao ni kuongeza uwezo wa kuishi wa sokwe na kupunguza hatari au athari zinazotokana na shughuli za binadamu. Watafiti wamekuwa wakifuatilia tabia za sokwe na kuchunguza njia zao za harakati katika jitihada za kukuza mabadilishano kati ya wale walio katika makazi tofauti yaliyotenganishwa na shughuli za binadamu ili kuongeza utofauti wao wa kijenetic na kuboresha maisha yao.
We may be able eventually to create a functional corridor,
Hatimaye tunaweza kuunda ukanda wa kufanya kazi ambapo sokwe wa Gombe wanaweza kubadilishana genes na sokwe kutoka makundi mengine ili waweze kuchanganya damu, na kwa njia hiyo labda tutaongeza muda wa maisha ya sokwe wa Gombe.
lifespan of the Gombe chimps.
Goodall aligundua kuwa ukataji miti, urutubishaji kupita kiasi na malisho yasiyopangwa ndiyo sababu kuu za uharibifu wa makazi. Taasisi hiyo imechukua mbinu maalum ya ulinzi katika jumuiya 130 za wenyeji zinazolenga kufikia kuishi kwa amani kati ya binadamu na asili kupitia mipango sahihi ya matumizi ya ardhi na elimu ya mazingira.
It's worked so well that if you fly over Gombe now, you don't.
Imefanya kazi vizuri sana, hata ukipaa juu ya Gombe hivi sasa huoni vilima vitupu. Miti imerudi. Tunatengeneza ukanda wa kuunganisha sokwe wa Gombe waliojitenga na wengine kusini zaidi, na inafanya kazi vizuri zaidi.
Wakaguzi wa misitu pia wametumwa katika jamii zinazozunguka Gombe. Wanaweza kufuatilia wanyama pori na tabia haramu za binadamu kupitia programu maalum kwenye simu zao za mkononi ambazo husaidia kukusanya taarifa kuhusu idadi pamoja na shughuli za sokwe na kukuza urejeshwaji wa makazi yao.
Naam, ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya hivi leo. Tunakuarifu kuwa mamilioni ya Wamarekani wenye matatizo makubwa ya afya wanategemea watoto wao wenye umri wa miaka 18 na wadogo zaidi katika baadhi ya huduma zote za nyumbani. Idadi kamili ni vigumu kuielezea, lakini mtafiti Melinda Kavanaugh anadhani kuwa takriban watoto milioni 10 wanahusika katika kutoa huduma za kiafya hapa nchini Marekani. Anasema wanahitaji msaada wa haraka. Hadija Riami anasimulia ripoti hii.
Hiki ni chumba cha kawaida cha mtoto wa miaka 11 Ronan Kotia na mdogo wake wa kiume Keaton mwenye umri wa miaka 9. Superheroes na Harry Potter ndio mapenzi ya wavulana hawa, lakini na wao pia ni mashujaa wa kweli. Ndugu hao wanamsaidia mama yao kumhudumia baba yao ambaye ana ugonjwa wa Lou Gehrig au ALS, ugonjwa mbaya sana ambao unapoteza uwezo wa mtu wa kuzungumza na kutembea. Mashine ya kupumulia ndiyo inamsaidia.
I do like help put him in bed, get him out of bed.
Ninapenda kumsaidia kumweka kitandani, kumtoa kitandani na kumpeleka bafuni.
Mgonjwa anatumia kifaa maalum kwenye iPad kusema anayotaka, kupepesa macho kuashiria kuwa anasema ndio au kusogeza midomo yake akimaanisha hapana.
Most of the memory I've had,
Kumbukumbu kubwa niliyonayo ni kuwa baba yangu ana ALS.
Madaktari waligundua Rupesh Kotia ana ALS Oktoba mwaka 2014, mwezi mmoja kabla watoto wake kuingia umri wa miaka 4 na mwingine miaka 2. Walianza kumsaidia na kumhudumia baba yao miaka michache iliyopita, kwanza kwa kumsafisha baba yao machozi au kumnyanyua kichwa chake wakati gari inatembea.
but like some of the
Kuna baadhi ya mambo kwa kweli sikumbuki wapi na lini nilijifunza.
We just had to get them to help.
Ilikuwa ni lazima kuwataka wasaidie kwa sababu nafahamu kuna siku katika wiki wakati hakuna msaada, na ingawaje nina nguvu, baadhi ya mambo yanahitaji watu wawili kufanya hivyo. Na unavyofahamu, wavulana kwa kweli wanajitahidi.
Takriban watoto milioni 10 nchini Marekani huenda wanatoa aina fulani ya huduma majumbani, kwa mujibu wa mtafiti Melinda Kavanaugh. Baadhi ya watoto ni watoa huduma kwa wagonjwa, wakati wengine wanasaidia kama wauguzi wa muda pale kunapokuwa hakuna msaada mwingine. Watoto hao wanawasaidia wagonjwa wa saratani, wanajeshi wa zamani, mababu na mabibi wenye matatizo ya moyo au watoto wenye matatizo ya autism. Mara nyingi ni wadogo mno kuendesha magari na kazi yao mara nyingi haionekani nje ya nyumba zao.
There's no way there's less than.
Si rahisi kwamba chini ya watoto milioni 10 humu nchini ndio wanaotoa huduma. Nadhani ni zaidi. Na wapo kama kivuli kwa sababu hatumwangalii mtoto na kusema, "Oh, pengine wanatoa huduma."
Kavanaugh anasema vijana watoa huduma wataongezeka nchini Marekani wakati idadi ya watu wazima wenye matatizo sugu ya afya kama vile kisukari inakuwa ni jambo la kawaida. Yeye na watafiti wengine wanasema vijana wanaotoa huduma wanakuwa na msaada mkubwa sana muhimu kwa familia zao na hivyo na wao wanahitaji msaada. Ronan na Keaton walijiunga katika kundi la watoto huko Texas Neurology mjini Dallas kujifunza kuhusu kuhudumia watu wenye ugonjwa wa Lou Gehrig. Watoto hawa saba wenye umri kati ya miaka 8 na 12 wanawasaidia wazazi au bibi au babu zao wenye ALS, ugonjwa ambao unaharibu seli za neva katika ubongo na uti wa mgongo ambao unadhibiti harakati za misuli. Kavanaugh aliwajumuisha pamoja wataalam kadhaa kutoa mafunzo kwa watoto kama sehemu ya programu ya YK ambayo imefanyika katika miji kadhaa. Mtaalamu wa lishe aliwaonyesha watoto jinsi ya kutengeneza chakula vizuri ili wagonjwa wasipaliwe. Mtaalamu wa matatizo ya kupumua alielezea umuhimu wa baadhi ya sehemu za mashine ambazo zinawasaidia watu kukohoa au kusafisha makoo yao. Mbali na kutoa mafunzo, moja ya malengo makuu ya Kavanaugh ilikuwa ni kuwapa nafasi vijana wanaotoa huduma kukutana pamoja.
So what we do today is
Kwa hiyo tunachofanya hivi leo ni kuwaleta watoto pamoja na kuwapa fursa ya kujifunza kutoka kwa kundi la wataalamu.
Daktari Sarah Sutton ameona wavulana hao mara kwa mara kwa miaka kadhaa. Amekuwa akijaribu kusaidia kutambua na kuelewa hisia zinazowapata ili wasiweke kila kitu ndani ya mioyo yao.
And so I don't know many kids that
Siwajui watoto wengi ambao wana muda wa kujitayarisha, kwa sababu kwa kweli mtu anapofariki ghafla unabaini huna muda wa matayarisho. Mara nyingine hilo ni jambo zuri, mara nyingine ni jambo mbaya. Kwa hivyo wavulana wakiwa na matayarisho inakuwa ni vizuri, kwa sababu wanapata msaada kupitia ushauri nasaha na wanaanza kuelewa majonzi yalivyo. Lakini inakuwa vigumu kwa sababu mara kwa mara wanafikiria kitu gani kitafuata.
Pandya anawatoa huduma wa mchana na usiku kwa ajili ya mume wake katika wiki, lakini hana mtu anayelipwa kutoa huduma usiku kucha au siku za wikendi. Hapo ndipo wavulana hao wanaingia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Rija kwa taarifa hiyo. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kwa njia ya redio. Usiache kutusikiliza, tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za redio na televisheni pia. Tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Lakini kesho nayo ni siku, tutaonana tena panapo majaliwa katika Duniani Leo hapa hapa. Shukran.